Shaka au
Haya.
hapo safi.
50. 350.
350 tu. Haya, shukrani.
Mwaga vitu, mwaga vitu bana.
Eti nilisha hapo ndugu zangu wa damu sasa.
Ah, unafikiri tunakosea wapi?
Tunakosea pale mwanadamu anaamua kufanya jambo bila kufanyia utafiti. Na hii ndio inatukosa sisi, tunakosea. Mmenielewa vizuri? Kwa mfano kama hii nini watu waligoma pakati masuala ya Vesto Vicing, Vesto Vicing. Hii Vesto Vicing inakuwa kama mtu ambaye anatembea lakini hajui kama anatembea ama anapaa, kavaa nguo ama anaruka, ana njaa au ameshiba. Huu ni msongo wa mawazo na njaa inapokupiga. Njaa ndio kipimo cha akili, lakini hakina kilo. Kwa mfano, mheshimiwa amesema hapa kazi tu. Tunatakiwa watu wote tupige kazi. Mwanaume unapotoka nyumbani kwenda kazini, hakuna kurudi tena nyumbani, ni unafanya kazi. Kama kuchimba mchanga, kama nini fukufuku unachimba, kama kuendesha gari muda wote unakaa kwenye steeringi, hakuna kulala, hakuna kula, hakuna kusalimiana. Na wewe mama nyumbani, hakuna kunyonyesha mtoto kidogo tu hakuna, ni kupiga kazi tu. Hivyo ndivyo mkuu alivyomaanisha. Sio kidogo tu narudi nyumbani, you back your home. Inaandikana katika dependent something.
Na ya nini kupinda mduara wakati mnyofu unaonekana? Enyi kizazi cha siasa, bum shakara bum shakara bum shakara bum. Kupoteza muda katika mazungumzo wakati vitendo vinawasubiri ni sawa na baniani anayekesha kwenye ngoma ya mkesha wa Kiswahili. Amini amini nawaambieni, rangi ya maji daima haifanani na ya hewa, na kiumbe mwongopaji lazima mwisho wa siku akupige mzinga wa hela. Acha kujikunyata kama unaota moto ukweni. Kumbuka shida zako zisikufanye unaijua nchi kuliko nchi yenyewe. Pata potea ni maamuzi ya ubinafsi, na ugumu wa maisha wala hauletwi na rais. Mkiufata mfumo mtamuelewa tu. Siku zote laghai mwisho wa siku atakupiga mzinga wa hela. Na mkumbuke, kufanya kazi ni mwisho masaa 8, yakizidi unalipwa overtime.
Kumbe
Atapata tena hela manake.
kuna
Sasa blaza, mbona ulituambia kwamba hapa kazi maana yake ni kufanya kazi tu, hamna kupumzika, hakuna kusalimiana, sui, hakuna kuongea, wala wanawake hakuna kulea watoto.
kunyonyesha.
Sasa